Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya tukio kubwa ambalo tumetoka kulishuhudia siku ya leo ni tukio ambalo Simba Sports Club walikuwa wakiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Ifahamike, dhamira kuu ya Simba Sports kuandaa press conference hiyo ni kuhusiana na Simba kuja na mashindano yao wenyewe, ambapo mashindano hayo yanaitwa Simba Super Cup, ambapo Simba wameweza kuzindua logo yao ya mashindano hayo makubwa ya Simba Super Cup. Kama inavyoonekana, Haji Manara pamoja na CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez wakiwa wameshikilia nembo ya hiyo mashindano ya Simba, ambapo kwa sasa tunaona mashindano hayo yatashirikisha vilabu vitatu kutoka Afrika, ambapo Simba kwa mwaka huu basi tunaona watashiriki Simba Sports Club kutoka Tanzania, TP Mazembe kutoka katika nchi ya Kongo, Al Hilal kutoka Sudani, ambapo tunaona TP Mazembe watakuja na kikosi chao kamili na Al Hilal watakuja na kikosi chao kamili. Vile vile Simba Sports Club kutoka Tanzania watakuja na kikosi chao kamili, yani wachezaji wote full, ambapo katika mashindano hayo tutashuhudia Simba wakiwatambulisha wachezaji wapya. Vile vile tutashuhudia Simba wakimtambulisha kocha mpya kama alivyoongea Haji Manara de la Boss. Na moja ya vitu ambavyo kuhusiana na kocha mpya ameweza kugusia swala la Micho, vile vile na swala la Florent Ibenge kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa benchi la ufundi basi kutakuwa kocha msaidizi ni Suleiman Matola. Kwa upande wa kocha mkuu wa Simba kupitia kwa Haji Manara ameweza kusema kwamba siku ya kesho basi kocha mkuu wa Simba Sports Club ataweza kufahamika ni nani, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ya Simba Super Cup yanatarajiwa kuanza siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa kwanza, ambapo Simba wataanza na Al Hilal kutokea Sudan. Lakini siku ya Ijumaa Simba itacheza Simba dhidi ya TP Mazembe. Ukiachana issue hiyo, basi siku ya Jumapili Al Hilal watamaliza mashindano hayo dhidi ya TP Mazembe, ambapo mashindano yatafanyika Tanzania na yanatarajiwa kuanza siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Pia siku hiyo ifahamike, siku hiyo Simba watatambulisha wachezaji wao wapya wa kimataifa ambao wataenda kuitumikia michezo ya kimataifa. Na kuhusu kocha mpya na wasaidizi wake wawili watajulikana kesho. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Lakini kwa upande mwingine tumeona katika press conference hiyo kuna issue ya MKUDE imeweza kuibuka baada ya mwandishi wa habari kumuuliza CEO mpya wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez ni adhabu gani ambayo MKUDE atapewa. Lakini kwa upande wa Barbara ameweza kujibu na kusema kwamba Simba kumpa adhabu MKUDE bado mpaka pale kamati itakapokaa siku ya kesho, ambapo kamati hiyo itakuwa na wajumbe na wanaona kwamba siku ya jana iliweza kukalika kikao, lakini kikao hiko hakikuwa rasmi. Kwa hiyo siku ya kesho kitakalika kikao wajumbe pamoja na Jonas Gerard MKUDE kuhusiana na sakata lake la kusimamishwa katika klabu ya soka Simba. Huenda akapigwa faini ama akasimamishwa michezo kadhaa kisha kurejea kikosini. Lakini kwa upande wa MKUDE tumemshuhudia siku ya jana ameweza kuomba radhi kutokana na kitendo alichokifanya kwa waandishi wa habari, ama pia kamati inaweza ikamsamehe Jonas Gerard MKUDE nungunungu. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kuzungumzia swala la mchezaji Bernard MORRISON kuhusiana na issue ya kutokucheza katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Bernard MORRISON anaumwa hernia ama ngiri. Kwa upande wake CEO ameweza kukanusha kusema kwamba Bernard MORRISON ni mzima na anafanya mazoezi yake binafsi. Na katika mashindano ya Simba Super Cup ambapo Simba watashiriki mashindano hayo dhidi ya TP Mazembe na Al Hilal, MORRISON atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo MORRISON yupo, MORRISON haondoki, MORRISON haendi popote na MORRISON ni mzima. Kwa hiyo watu wategemee kumuona MORRISON katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu mwaka 2021. Lakini moja ya maswali mengine aliyoulizwa ni kuhusiana na issue ya Francis KAHATA kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa CEO wa klabu ya soka Simba aliweza kulikimbia swali hilo na kumwachia Haji Manara de la Bosi, na kwa upande wa de la Bosi akasema kwamba masuala ya Francis KAHATA sio mahali pake. Siku ya leo Simba Watataka kuulizwa maswali kuhusiana na Simba Super Cup na sio swala la Francis Kahata kuvunjiwa mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile Simba wameweza kuthibitisha kwamba matarajio yao, malengo chanya kwa msimu huu ni kuhusiana na ishu ya klabu bingwa barani Afrika kutoboa mpaka nusu fainali kupitia kwa msemaji wao Haji Manara. Wameweza kuthibitisha kwamba wanataka kufika mpaka nusu fainali, lakini matarajio mama ni kuchukua ligi kuu Tanzania bara bila kusahau kutetea kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Simba tunaona kwa sasa wapo katika mchakato mzuri, ndio maana wameweza kuleta mashindano haya ya Simba Super Cup na kuzindua logo yao, kwa sababu mashindano hayo wanaamini yataweza kuwaweka wachezaji na kuzoea ile ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba wameweza kupangwa kundi A dhidi ya AS Vita, vile vile Simba wameweza kupangwa kundi dhidi ya El Merreikh ya Sudani na Al Ahly kutokea Misri. Na Simba wameweza kuthibitisha kwamba kocha anayekuja, kocha atakuwa na uzoefu na mashindano hayo na atakuwa na uzoefu mkubwa sana wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumemshuhudia kocha huyu huenda akatangazwa akawa ni Florent Ibenge ama Micho ama Rene Weiler, kwa sababu Haji Manara ameweza kuthibitisha kwamba kocha huyo ana uzoefu sana na hayo mazoezi. Kumwangalia Florent Ibenge ana uzoefu na mashindano hayo, bila kumsahau Rene Weiler alishawahi kutumikia klabu ya Al Ahly ya Misri na alishaweza kulichukua kombe hilo. Kwa hiyo huenda makocha hao akawa kama walivyotajwa hapo, lakini kwa upande wa benchi la ufundi litatangazwa siku ya kesho, na kikosi cha Simba kinatarajia kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na Simba Tournament, ambapo mashindano hayo yatafanyika hapa hapa Tanzania, na Simba lengo lao ni kujipima ili waone, je, tukiingia katika kimataifa ni sehemu gani tunatakiwa turekebishe kabla ya kwenda kucheza, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza wa Simba wanaanzia ugenini dhidi ya AS Vita tarehe 12 mwezi wa pili. Kwa hiyo Simba wanaanza maandalizi mapema kuhakikisha kwamba wanatoa burudani safi kuelekea katika mashindano hayo. Lakini ifahamike pia Simba kwa sasa hawana kocha, lakini kocha, kuna mtu anaweza kuuliza swali, wachezaji wanaosajiliwa, kwa sababu kuna tetesi kwamba Simba watawatambulisha wachezaji wapya katika uzinduzi wa mashindano ya Simba Tournament, kwa sababu Simba wataweza kutambulisha kikosi chao kipya. Huenda tukawashuhudia wachezaji kama Junior Lokosa, Doxa naye ni moja kati ya viungo ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakitua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile Simba wameweza kuthibitisha swala la Tadeo Lwanga kwenda kucheza mashindano ya kimataifa na Doxa kuja kucheza ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande wa Barbara amesema kwamba kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ni mchezaji wa Simba na bado ataendelea kuwa mchezaji wa Simba, ataenda kutumikia mashindano makubwa yale na ligi kuu watatumika watu wengine. Lakini swala la Perfect Chikwende ni kwamba mchezaji huyo ameweza kuichezea timu ya soka ya Platinum, kwa hiyo yeye hataruhusiwa kucheza klabu bingwa na atacheza katika ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo tutaona mengi kuanzia siku ya kesho Simba wakitambulisha wachezaji wapya. Vile vile tutashuhudia Simba katika wiki ijayo ambapo itakuwa ni siku ya Jumatano, wataweza kutambulisha wachezaji wao wapya wote ambao wameweza kusajili, ambao wengine watacheza kimataifa, wengine watacheza ligi kuu Tanzania bara, na tutashuhudia vurugu ama shangwe za aina yake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini story iliyopo ni kuhusiana na MKUDE, kesi yake kusikilizwa kesho. Makocha ambao wanatajwa kutua katika kikosi cha Simba ni Micho Ibenge pamoja na Rene Weiler. Lakini kwa upande mwingine Bernard MORRISON ni mzima na ameanza mazoezi kwa kauli ya Barbara Gonzalez, na tutamshuhudia akienda kukiwasha katika Simba Tournament, ambapo mashindano haya ni Simba International Cup, ambapo yatashirikisha vilabu vya TP Mazembe kutokea Kongo, Al Hilal Sudan, bila kuisahau Simba Sports Club. Simba ni moja kati ya klabu kubwa na imeweza kuweka rekodi ya aina yake kuwa klabu ya kwanza kuanzisha mashindano yake mwenyewe barani Afrika. Hii mashindano haya tutashuhudia kila mwaka Simba wakicheza, basi huenda wakaalika hata vilabu vingine kutokea katika nchi za wenzetu, labda Barcelona wanaweza wakaalika katika Simba tournament. Lakini siku ya leo story ni kwamba Simba kwa sasa tunaona mambo yamenoga Msimbazi na wameweza kuzindua logo yao ya Simba Super Cup. La logo hii haitohusiana na ile ya nembo ya Simba ile yenye mnyama yenyewe Simba kama Simba. Hii ni logo ya mashindano hayo Ambayo wameweza kuianzisha Simba Sports Club. Hiyo ndio story ambayo siku ya leo tumeweza kusogezea mezani na kukuchambulia vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa katika mkutano wa leo, ambapo Simba waliweza kuandaa mkutano ambao watu wengi walikuwa wakitarajia kushuhudia. Huenda Simba wangekuja na wachezaji wapya ambao wangewatambulisha, bila kusahau kocha mpya. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kuthibitisha kwamba Simba watawatangaza makocha wapya kuanzia siku ya Ijumaa, ambayo siku ya Ijumaa itakuwa ni kesho tarehe 20, kuanzia siku ya Jumamosi tarehe 23 Januari, na tunaona mashindano ya Simba Tournaments ama Simba Super Cup yataanza kutimua vumbi siku za karibuni. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, tutakusogezea matukio yote mezani hapa. Kama hujasubscribe tu, tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ndiyo channel pekee ambayo inakuletea matukio ya kimichezo hususan klabu ya soka ya Simba, Yanga na kwa ulimwengu mzima. Matukio yote yanayojitokeza tunakusogezea mezani. Usahau tu kusubscribe na kuturn notification. Asante, bye bye. I'm El Junior.